Bila kusema chochote, jamaa alirusha ngumi kisha akamuuliza, "Bado namkumbuka Kim Joo-hyun? Huyu alikuwa baba yangu." Katika sekunde hiyo moja, Dushek alielewa kila kitu, wala hakupigana, akaondoka kimya kimya. Wanakijiji walioshuhudia tukio hilo walibaki wameshtuka. Hatimaye ile siri ya miaka 5 ya Dushek aliyopotea ikawa wazi mbele ya kila mtu. Baada ya kumaliza chuo, Dushek alifanya kazi kama meneja wa kampuni ya uwekezaji wa fedha. Huko ndipo alipokutana na baba wa msaidizi wa mkurugenzi ambaye alikuwa mlinzi wa kampuni hiyo. Kila siku alimnunulia mzee huyo pakiti ya maziwa na polepole wakawa marafiki wa karibu. Mzee akahitaji kupata pesa zaidi, hivyo akamuuliza Dushek kuhusu kuwekeza kwenye mfuko wa uwekezaji. Dushek alimpa kadi ya mwenzake ambaye alikuwa mshauri wa fedha, akamweleza wazi kuhusu hatari zilizopo, akamwambia asiwekeze pesa kupita kiasi. Lakini mzee huyo aliwekeza kupita kiasi, aliweka hata nyumba yake rehani kwa kuchukua mkopo mkubwa. Kisha mgogoro wa kifedha ukatokea na mzee akapoteza kila kitu. Alimfuata Dushek kwa msaada, lakini Dushek hakuwa na uwezo wa kufanya chochote. Kutokana na hatia na presha kubwa, Dushek aliacha kupokea simu za mzee huyo. Baadaye akasikia kuwa mzee huyo alijaribu kujiua. Dushek alijaa na majuto, akaamua kwenda kumtembelea. Dushek alionekana kuchanganyikiwa. Bosi wake akamtoa kwenye usukani na kuendesha mwenyewe gari. Na bosi huyu alikuwa ni marafiki kutokea chuoni na walikuwa na urafiki mkubwa. Alikuwa kama kaka akimtazama Dushek. Lakini njiani taa kali za gari ziliwapofusha macho. Bosi wake akakata usukani kwa nguvu. Gari ikazunguka katikati ya barabara. Lori kubwa ambalo lilikuwa lina uwezo wa kusimama likagonga gari yao kwa nguvu. Bosi wake akafariki pale pale, na yule mzee aliyekuwa amejaribu kujiua akabaki mlemavu. Majanga yote mawili yalionyesha kumuhusisha Dushek moja kwa moja, na jamaa akawa kwenye hatia kubwa sana. Jamaa akaenda hadi darajani akitaka kujiua, lakini ghafla mtu ambaye hakuwahi kumpigia simu muda mrefu, ambaye ni bibi yake, alimtumia message akisema yuko Seoul na anataka kumuona.